Welcome back and thank you for staying with us. Leaders of the Pentecostal churches in Bungoma County have vowed to go to the corridor of justice if the proposed bill to control religious affairs is passed. The leaders, led by their chairman Calistus Barasa, claim the government is aiming to harm the provision of worship services, especially in churches. The Religious Organizations Bill 2024, proposed by Tana River Senator Danson Mungatana, has ignited significant backlash from religious groups across the country.
Sisi leo kuanzia asubuhi tumekuwa hapa kwa mahakama ya Mungu na tumemwambia Mungu na Mungu ametuhakikishia kwamba atakayepikana na kanisa atapikana na Mungu. Jambo la pili, waandishi wa habari, sisi tunaheshimu sheria sana katika taifa ya Kenya, katika taifa la Kenya. Kama Mungatana atasukumana na hii bill ya kwamba anaipitisha kilazima, maana ameingiliwa na shetani, sisi tunaheshimu sheria, tutaenda mahakamani na tumeshamalizana kupanga vitengo vyote, tumepanga mawakili wetu wote katika kaunti zetu zote 47. Akienda alazimisha kupitisha, tutaenda mahakamani na mahakama itapata kufutilia mbali hizi vitu. Jambo la mwisho, mahakama pia ni ya Kenya, haiwezi kuweka sheria ambayo sio ya Kenya. Pia Mheshimiwa Rais, tuko tunaweka petition kwa yeye ya kwamba hata kubali kusaini hii bill ya kishetani iwe sheria ya Kenya.
Tunayo koti moja ambayo ni kubwa sana kuliko koti hapa duniani. Tayari tushaenda kwa hiyo koti. Siku ya leo tukiwa hapa, tushaenda kwa hiyo koti, tumepetition tayari. Na hiyo koti haiendangi, si kama koti hapa duniani. We have already petitioned. Iko na haki, na tukipewa haki ya hii koti ya mbinguni, hizi koti zingine hazina lake. Tusha petition tayari na tumesema haitapita. Haitapita, maana haikupitia kwa kitu kinaitwa public participation.